Mheshimiwa Waziri, ifuatayo ni taarifa fupi ya zahanati ya Mapojoni. Zahanati ya Mapojoni ni zahanati ambayo imejengwa mwaka 1998. Zahanati ya Mapojoni ina watumishi wanne: clinical officer mmoja, EN mmoja, medical attendant mmoja na lab technician mmoja. Zahanati ya Mapojoni inatoa huduma zifuatazo: huduma ya masuala ya magonjwa ya nje, huduma ya mama na mtoto, huduma ya upimaji, ushauri nasaha na upimaji wa HIV na huduma za maabara. Kwa upande wa maabara tunatoa vipimo vifuatavyo: tunapima MRDT, HB level, RPR, HIV. Zahanati ya Mapojoni ina changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni ufinyu wa jengo. Changamoto ya pili, zahanati haina maji ya kudumu, yani tunatumia mfumo wa maji ya mvua. Pia zahanati ya Mapojoni hatuna uzio katika eneo letu. Mafanikio ya zahanati ni kwamba tunapata ushirikiano kutosha kutoka halmashauri ya jiji, ushirikiano kutoka ofisi ya mtendaji, diwani, wananchi kwa ujumla, akiwemo mwenyekiti wa kijiji na kamati ya afya. Hayo ni mafanikio ambayo tunajivunia katika zahanati yetu. Kwa taarifa fupi nikukaribishe tu Mheshimiwa Waziri katika zahanati yetu.
OPD unaona watu wangapi kwa siku?
OPD kwa siku unaweza kaona watu ina vary, inategemea na siku, lakini watu 12 mpaka 20 mpaka 25 kwa siku.
Wanaojifungua wanawake kwa mwezi?
Kwa mwezi kwa hapa kwetu kwa siku kwa kweli wachache tunapata mmoja wawili, kwa sababu
Kwa mwezi mzima. Watu wa Mapojoni hawazai kwa gesi.
wengi wanakuwa kwenye
Sawa
Wanaenda mjini.
wanakuwa na vile
unapelekwa mjini.
Lakini hata normal cases, normal delivery.
unakuta ni prime, wanakuna vile vidokezo vya hatari. Kwa wengi tunawapa referral kwa ajili ya sio wote, tunapata wachache.
Wote sasa. Tuna watu wangapi kwa kijijini?
Mwenyekiti wa mtaa
Mtendaji.
Mwenyekiti wa mtaa.
Mtendaji.
Mwenyekiti
Mtendaji wako yuko wapi?
ANC wanafanya wangapi visit kwa mwezi?
MC
ANC.
kwa mwezi tunapata wagonjwa 30 mpaka 35.
Kwa hiyo wote hao wanaenda kujifungua Mangamia.
Wengine sio wanakuwa pengine wageni wamekuja hapa wanatoka.
Angalieni, anaweza kawa anajifungulia nyumbani. Fuatilia DMO. Huwezi kuwa na ANC visit 30 kwa mwezi alafu ufanye delivery. Sawa. Kwa hiyo maji mkurugenzi yupo amewafikia. Maji yanakuja lini?
Maji kwa mwaka huu tunashukuru kwa sababu mvua haijacheza mbali.
Maji yanatoka.
Maji
Maji yako kama hatua 100 kutoka hapo.
ya labda ni kuvuta
Kwa hiyo ni kuvuta.
Ni kuvuta hapa, lakini maji kijia hapo maji hapo.
tumesogeza kwenye kituo hapa.
Kumbe maji hapo. Sasa si kuvuta tu, kwani nyie nani collection yenu ya ngapi papo kwa papo? Hawa wanapata hela hapo.
Bwana sio si Mheshimiwa Waziri.
Au nataka mviwa.
Halmashauri haijashindwa kuvuta. So kwa ule mradi ni wa World Bank. Kwa hiyo unatumia BQ. Kwa BQ iliyowekwa ni kwamba maji yanatokea yametokea Mkembe yanafikia kule juu kule na kwenda Shauri Moyo na Kilombero. Kwa mtaa huu bado tumeshazoea na mkurugenzi kuleta mtaro kuziba mpaka huko.
Kwa hiyo limo.
Ya labda nieleze tu design ya awali tulikuwa tunatoa maji Pongwe tunaleta mpaka hapa kwenda Kirare na maeneo mengine.
Taratibu zipo kwenye taratibu za
Hiyo mradi umekamilika kuwafikisha mpaka hapa. Kwa hiyo na hapa kulikuwa na DP zilikuwa chache, zile water points za zilikuwa zimepangwa ziko 4 ambazo
ziko nne.
Kwa moja itafika hapa.
zote zimejengwa, lakini hii hapa hapakuwa kwenye ile design ya awali kwenye ile nani.
Ndio zishajengwa
Kwa hiyo ni uendelezaji tu ambao sasa tunaufanya katika ngazi ya halmashauri kupitia fedha
za ndani.
za tunazo za ndani, lakini vile vile tunazo hela za P4R ambazo tunaletewa kwa ajili ya miradi, na hapa tuna mpango wa kuvuta maji kwa.
Za ndani.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Isaya Mwasubira ambaye ni mganga mkuu wa jiji la Tanga. Nimehamishiwa hapa nikitokea halmashauri ya wilaya ya Songea kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa Waziri, tunayo furaha kukukaribisha katika jiji la Tanga, hususani kata Kirare, zahanati ya Mapojoni. Mheshimiwa Waziri, kwanza napenda kutoa shukrani ya dhati kwa niaba ya viongozi wangu hapa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa fedha za ukarabati na kufanya ujenzi wa vituo vinne vya afya.
Makorola, Ngamiani, Mikanjuni na Duga. Duga ujenzi unaendelea, Makorola, Ngamiani na Mikanjuni umekamilika majengo. Kilichobaki ni vitanda na huduma za theater kwanza. Ujenzi wa hospitali ya wilaya pia zimetolewa pesa ukijumlisha zote za vituo zilizotolewa na serikali jumla 3.6 bilioni. Ni kipindi cha mwaka mmoja tu 2018. Kwa hiyo tunaipongeza serikali na tunakupongeza pia mheshimiwa. Tunatambua pia mchango wako wa kuwezesha upatikanaji wa pesa hizo zilizosaidia ukarabati ujenzi wa vituo hivyo. Mheshimiwa Waziri, katika zahanati ya Mapojoni ni kati ya zahanati 26 katika jiji la Tanga. Zahanati hii ina watumishi wanne, inatoa huduma ya wagonjwa wa nje, huduma ya mama na mtoto, upimaji wa virusi vya ukimwi na huduma ya uzazi. Zahanati hii ina uhaba wa chumba cha maabara na chumba cha daktari iliyowafanya wananchi kutambua hilo, na kwa nguvu zao wenyewe waliamua kujenga jengo lenye uhitaji huo, lakini walishindwa kupata bati za kuezeka na saruji ya kukamilisha ujenzi huo. Jengo hili mheshimiwa lilianza kujengwa kuanzia mwaka 2016. Mheshimiwa, nitoe shukrani zangu kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji pamoja na uongozi wa mkoa kwa kuja kututembelea ujenzi wa zahanati hii ambayo kwa sasa umepata maoni mawili matatu kwamba haikufuata BOQ. Lakini baada ya hapo mheshimiwa uliguswa ili uweze kuchangia nguvu za wananchi na hasa changamoto za wananchi kuhusiana katika huduma za afya. Mwisho, kwa niaba ya mkurugenzi wangu nikuombe sasa uongee na wananchi wako wa kata ya Kilale, zahanati ya Mtaa Mapojoni. Sasa
Mapojoni oye! Mwaka mpya oye! Waziri wetu oye! Mheshimiwa Waziri, sisi watu wa Mapojoni na Watanga kwa ujumla tumeuanza mwaka vizuri kabisa. Ni tarehe za mwanzo kabisa tunapata ugeni wako, ugeni mkubwa kabisa, lakini umekuja na zawadi ya kututia moyo pale ambapo tumechangia ili tufanikiwe zaidi. Mheshimiwa Waziri, wananchi hao wanajua umetufundisha vizuri katika hotuba zenu mbalimbali kwamba serikali peke yake haiwezi kafanya mambo makubwa ambayo wananchi wanayatamani mpaka tuunganishe nguvu za mtu mmoja mmoja, tuunganishe nguvu za vikundi, taasisi mbalimbali, ndipo tunaweza kufanikiwa. Kabla sijakukaribisha uzungumze na utamke lile ambalo umeamua kuja kutusaidia, nataka nikupe na wananchi wajue habari moja nzuri sana katika ili eneo la kuunganisha nguvu. Ametamka hapa mganga mkuu kwamba tunajenga vituo vya afya vinne, vitatu vimeshakamilika, kimoja ndicho kinaendelea. Hiki cha nne hiki cha Duga hiki ni matokeo ya kuunganisha nguvu, tena nguvu ya chama tawala. Walikuja viongozi hapa tukawatembeza kwenye ziara kama tunavyofanya kwako, wakafika wakashauri kwamba ingelifaa kituo cha Duga kipanuliwe, lakini bahati mbaya tukawa kama serikali hatuna eneo la kuweza kupanua. Tukawaangalia wenzetu, jirani zetu, tukamwendea baba. Baba yetu ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi ni serikali inayoongozwa na chama.
Wananchi ndio walimpa ridhaa Chama cha Mapinduzi, ndio wao wakaunda serikali, ndio sisi tunahangaika na mambo ya wananchi. Tukaangalia pale wenzetu wana eneo la kujenga ofisi, tukasema mnaonaje kama mkimega kidogo eneo lenu ili tupanue jambo hili liwe kwa manufaa ya wananchi wote. Wamekaa kwenye vikao vyao mbalimbali kwa taratibu za chama na taratibu wanazozijua wao namna ya kutransfer umiliki wa maeneo yao. Inshallah mambo yamekuwa mazuri na matokeo yake ndio tumemegewa hilo eneo, na serikali sasa inaongeza miundombinu ya afya kwenye eneo hili ili iwafae watu wote wa Tanga. Kwa hiyo ninayo furaha kulisema jambo hili katika kushajiisha hoja ya mwanzo niliyoisema kwamba maendeleo lazima yachangiwe na wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali. Serikali peke yake haiwezi ikafanya. Chama cha Mapinduzi kimetoa mwongozo na ndio kielelezo chenyewe cha uongozi, kutoa eneo lako ili liwe tu liende tu kwa matumizi ya watu wengine wote, sio uamuzi mdogo, uamuzi mkubwa sana. Nilifikiri wananchi walijue hili. Kituo cha Duga hicho kinachosema ambacho mganga mkuu amekisema, ambacho sasa tunakuwa na vituo vinne baada ya kikisha kamilika hicho, kisingewezekana bila uamuzi wa Chama cha Mapinduzi kutoa eneo lao lifae kwa Watanzania wote. Nilifikiri hili niliseme, wananchi wasikie na Watanzania wasikie kama kupitia vyombo vya habari. Na baada ya kulisema hili kwa furaha, sasa nikukaribishe Mheshimiwa Waziri uzungumze. Karibu.
Asante. Mapojoni oye! Kirare oye! Afya safi? Safi sana. Safi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tanga, kaka yangu Thomas Mwilapwa, mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga, Mheshimiwa diwani wetu wa Kirare, kabla diwani lakini naye kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa mkuu wa wetu wa wilaya, binafsi nawapongeza sana kwa kuona mwaka 2019, na kwetu sisi ambao tupo serikalini, serikali kuu na serikali ya wilaya, kwa kweli mwaka 2019 ni mwaka wa kuendeleza kazi nzuri ambayo ilifanyika 2018. Na kama mnavyofahamu, sisi wanasiasa wenzangu, sisi tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha tunachapa kazi katika kutatua changamoto za wananchi, lakini pia tunajipanga. Kazi ya chama cha siasa ni kutawala. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo mwaka huu 2019 kwetu sio mwaka wa kulala, ni mwaka wa kufanya kazi, lakini kubwa pia ni mwaka wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuiona 2019. Lakini jambo la pili, nimeguswa sana na jinsi ambavyo mmeweza kujitolea. Alinifuata Mheshimiwa diwani wetu Mwagilo, akaniambia, Mheshimiwa Waziri, tunajenga zahanati kule Mapojoni, tuna ujenzi na hakujaingia sensi 5 ya hela ya serikali. Kwa hiyo wananchi wamejitolea, wamefika walipofika. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tuunge mkono, na bahati nzuri mkurugenzi naye akaniambia naye amefika na akaliona jengo, ingawa tuna michoro mipya sasa hivi ya zahanati, lakini kwa sababu nyinyi mmeanza, hatusemi kwamba tutabomoa, lakini nimefurahi mkurugenzi angalau amekuja na injinia mhandisi wa halmashauri, kwa hiyo ataona wapi pa kurekebisha. Kwa hiyo kubwa, na mimi nimekuja kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Sijakuja hapa kama waziri wa afya, ingawa cheo ngumu kukitofautisha, lakini nimekuja kama mbunge wenu kwa sababu mimi naingia katika halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo nimekuja kuwaunga mkono katika kuendeleza ujenzi wa zahanati yetu ya Mapojoni, na nimeambiwa kwamba zinahitajika bati 50. Kwa hiyo nitamkabidhi kwa niaba yenu Mheshimiwa diwani bati 50 ili tuweze kukamilisha ujenzi.
Wakina mama vigelegele basi.
Lakini jambo la pili ambalo nataka kuahidi, ndio nilikuwa namuuliza mganga mkuu wa wilaya. Sasa kwa sababu mkurugenzi ameshasema yeye atahakikisha linakamilika, vifaa vyote vinavyohitajika mimi binafsi kama mbunge pia nitavinunua na kuwaletea katika zahanati yetu. La tatu ni washukuru sana watu ambao wameniwezesha, ni Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, meneja wapi? Kwa hiyo hawa ndio tunafanya nao kazi.
Sasa kwa nini nimekuja nao pia? Matibabu ndugu zangu ni gharama. Sawa. Cha kusema mambo ya bure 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 siku hizi yamepitwa na wakati. Tuna bima ya afya iliyoboreshwa. Tumeanza RMO 30,000. Ukitoa 30,000 kwa kaya ya watu 6 unafika mpaka Bombo. Na 30,000 hiyo zamani ilikuwa ni 15,000. Lakini unaishia tu 10,000 halmashauri ya jiji la Tanga. Sasa hivi umeumwa na bima yako, uko Pangani itatumika, uko Muheza itatumika, uko Handeni inatumika, na kama umepewa rufaa mpaka Bombo bima hiyo inatumika kwa 30,000. Sawa ndugu zangu? Kwa sababu utaenda pale utaambiwa dawa hakuna. Lakini kuna bima kubwa ya kitaifa inaitwa NHIF. Sasa hawa NHIF wana bima ya mtoto. Mtoto kama huyu, kwa sababu huyu matibabu sio bure. Tumesema matibabu bure kwa mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 5, kina mama wajawazito na wazee wasio na uwezo. Sasa tumeona badala ya kusema huyu mtoto aishie tu 30,000, huwezi jua, anaweza akapata tatizo kubwa sana akatakiwa kwenda Muhimbili, anaweza akapata shida kubwa sana akaambiwa aende labda Moi, lakini hata hapa Tanga tuna hospitali watu wanapenda kwenda Tumaini. Kwa hiyo hii ya 30,000 ni ya ndani ya vituo vya afya vya serikali. Ukimlipia mtoto 50,400 unafika vya serikali na visivyo vya serikali. Watu wengi wanapenda kwenda Tumaini, kuna Aga Khan pale, Aga Khan Polytechnic Clinic, Shufaa, kwa hiyo yote inatumika. Sasa tutarudi kwenu, tunataka kuja na tumeanza huku wakulima hatujawasajili. Lakini tumetoka kusini tumeanzisha bima ya afya ya wakulima inaitwa Mkulima Afya. 250,000 matibabu mwaka mzima, vituo vya serikali na visivyo vya serikali. Kwa huku kwa sababu mkuu hatuna vyama vya ushirika. Kwa hiyo huku mimi acha tu nihamasishe ya watoto. Lakini matibabu mwaka mzima, matibabu ya 2,000,000 kwa 50,400 mtoto anapata huduma zote. Kwa hiyo mimi nacho la tatu ambalo nawasisitiza ndugu zangu ni kukata bima za afya, kwa sababu ukiumwa hela zetu sisi ni za msimu. Leo labda huku umevuna miogo yako, kachukue hela yako kidogo kanunue bima ya afya. Kwa sababu kesho ukiumwa huna miogo, una uhakika wa matibabu bila kwamba una fedha au huna fedha. Nimeona mmeniitikia ndugu zangu, kwa hiyo tumeelewana. Sawa. Basi baada ya kusema hayo niendelee kuwapongeza kwa kazi nzuri ya kujiletea maendeleo yenu, lakini pia kushiriki katika shughuli za maendeleo.
Mambo mawili tu mafupi kabla hujafanya hilo zoezi Mheshimiwa Waziri, labda kwa taarifa wananchi wasio wakajua tu kwamba serikali imetupa vituo vinne tukashangilia vituo vinne, lakini pia serikali imeshaleta pesa kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Wilaya ya Tanga ni miongoni mwa wilaya 67 zilizoteuliwa na nchi hii kujengewa hospitali za wilaya, na sisi ni miongoni, na hela mkurugenzi amesha ingiziwa. Ni taratibu zetu zimebaki, zikikaa vizuri tunasonga mbele. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante, lakini ndio kazi ya Magufuli ndugu zangu.
Lakini kabla hujasonga,
Na ndio maana mimi nasema nitawashangaa sana Novemba, Oktoba pale, kwa sababu Magufuli kutaka kumwambia asante tunaanza kuiona kwenye 2019. Asante Magufuli kwa kazi kubwa uliofanya. Hatufanyi kampeni lakini tunaongea ukweli. Magufuli ametenda. Magufuli amefanya kazi. Kwa lazima na sisi tumuunge mkono, tumwambie asante sana.
Mheshimiwa Waziri, nikuombe kitu kimoja. Pamoja mganga akitoa amesema kwamba wakina mama wanaojifungua ni wachache, lakini kwa sababu kituo cha afya kiko mbali na zahanati zetu zinafanya kazi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30 zinafungwa. Kwa hiyo wakina mama wengi wanakwenda mjini, na ninapata tabu kweli kweli.
wanajihami
Naweza nikaamsha usiku saa 2 usiku saa 3 kuna mzazi pale na daktari hayupo. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, tutafutie nani vyumba vya kuzalia watoto. Tutafutie vyumba vya kuzalia watoto hapa Mapojoni kiwepo na Kirare kiwepo, kwa sababu wanawake wanapata shida kweli kweli. Madaktari wetu hawa wanafanya kazi mwisho saa 9:30 wanaondoka. Kwa hiyo wagonjwa Jumamosi na Jumapili, Mheshimiwa Waziri, hawapati huduma. Kwa hiyo ni tatizo Mheshimiwa Waziri, na kuomba kweli kweli tutafutie vyumba vya kuzalia wakina mama.
Sasa hili
Sio watatu tu wanaozaa, haiwezekani kwa mwezi ni wawili.
ndio maana nimeuliza. Sasa hili tutajadili na mkurugenzi na DMO.
Hiyo kitu sio kweli. Tunaomba.
Amoxicillin unazo, Flagyl zipo, Fefol,
Flagyl zipo, zipo, Fefol zipo.
Kwa hapa na kwenye box nazo pia.
Teko unazo za kutosha. Antimalaria?
Malaria za kutosha.
Unazo malaria?
MRD za kutosha.
ARVs?
ARV kwa sababu sisi tunatoa option B plus tu
Hamfanyi. Kwa hiyo watu mna refer wapi?
Tunakwenda Kirare kwa outreach.
Out Kirare. Haya, dawa za TB?
TB tuna mteja mmoja pia dawa zake pia.
Okay. Nimekuuliza ni antibiotic. Chanjo?
Chanjo zipo kwenye
Mkurugenzi kwenye taarifa ya utekelezaji mkuu wa wilaya. Tunaposema dawa zipo sio maneno kwamba kwenye mitaa. Yuko wapi mwenyekiti?
Ndio ni
Dawa wewe mwenyewe siku hizi malalamiko yamepungua sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu ndio jambo kubwa ambalo Rais Magufuli amefanya. Kwa hapa labda mtu anaumwa, anapata maumivu. Tunaangalia dawa za maumivu zipo? Ziko wapi dawa za maumivu? Hizi hapa na paraseta. Ndio tunapima dawa za kwanza. Dawa za pili, labda mtu anaumwa malaria. Je, kipimo kile cha malaria cha haraka kipo?
MRT hapa.
Na dawa zake. Aina ya pili. Ya tatu, labda mtu anapata maambukizi ya bakteria, labda anaharisha au anaumwa na tumbo, anaandikiwa zile dawa. Ehe, dawa za mambo antibiotics tunaziangalia. Tunaangalia dawa kwa ajili ya uzazi salama. Ndio maana nimemuuliza kuna dawa za wajawazito hapo, akija watakiwa kupewa dawa kwa ajili ya kuongeza damu labda, kwa sababu hapo hajifungui sana. Ameniambia anazo, ziko wapi?
Hizi hapa kwenye box zipo.
Kwa hiyo tunaangalia dawa za nini tena nyingine nimesahau. Magnesium sulfate zote. Kwa hiyo hizi ndio tunapima katibu. Sio kwamba ni maneno tu ya kwenye mitaa, tumebainisha aina angalau 8, 10 za dawa katika ngazi ya zahanati. Sasa mtu akiambiwa dawa hakuna, labda ni dawa ambayo inatolewa Bombo au Ngamiani. Sasa hawa pia badala ya kumwambia dawa hakuna, wanatakiwa kumwambia hili swala sio la ngazi ya kituo zahanati. Kwa hili swala nenda Ngamiani. Ngamiani nao watakwambia hili swala nenda Bombo. Kwa hiyo mwenyekiti, mambo haya. Mimi naamini utatunga mkono.
Haya. Safi sana. Haya. Mambo mazuri mmeyaona jamani. Mambo mengi serikali yetu ikishaahidi inatekeleza. Mimi binafsi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi pamoja na waziri, huyu waziri pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Tunaupongeza sana kwa kazi ambayo mmefanya, ndio maana tumekuja hapa na tumeunga mkono. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana.